Furahi kwako Bwana.
Basi kwa niaba ya Mhashamu Baba Askofu msimamizi wa kitume wa jimbo letu John Ndimbo, nipende kutoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa sana Baba Abate kwa kufika hapa katika parokia yetu kutoa sakramenti ya kipaimara kuwaimarisha watoto wetu 550. Baba Abate, asante sana. Mpaka sasa jimbo letu halina askofu. Tunaye msimamizi wa kitume ambaye ni askofu wa jimbo la Mbinga. Na hivi matukio haya ya kipaimara tunapoendelea katika jimbo letu, mjue pia kule Mbinga kuna kipaimara. Na kwa sababu hiyo si rahisi askofu kujigawa aje Njombe na pia baki Mbinga kutoa sakramenti hiyo. Kwa sababu hiyo amewasiliana na waheshimiwa sana Mabate, Abate mstaafu ambaye yupo hapa mbele yenu Tadei Mhagama, lakini pia Abate wa Abasia ya Hanga Octavian Masingo. Hawa wamezunguka sehemu mbalimbali katika jimbo letu wakitoa sakramenti ya kipaimara, na wamekuwa msaada mkubwa wakati huu ambapo hatuna askofu. Na maabate hawa anasema mbele yenu wamekuwa wakati wote tayari kufika katika jimbo letu na kumsaidia msimamizi wa kitume kutoa sakramenti ya kipaimara.
Msifu Yesu Kristo. Asante sana, na mimi nashukuru kwa nafasi hii kutoa kipaimara hapa Madunda. Kwa kweli ninajivunia watoto 550 sijawahi kufanya. Huko Njombe toka nimeanza ndio hapa leo kiboko. Kwa hiyo pongezi na hongera kwenu wana Madunda, hongera sana. Madunda kwangu ni historia, na wito wa utawa mimi nilipatia hapa Madunda kwa sababu mwaka 1970 palikuwa na upadilisho hapa wa marehemu Father Paul Haule, alipatia hapa, na paroko wakati unaona alikuwa Alois Kayombo. Kwa hiyo siwezi kuisahau Madunda, ndio nilipopatia wito wa utawa, yalikuwa maongozi ya Mungu, nilipatia hapa, na hivyo siwezi kusahau Madunda kwa sababu ya mambo kama haya. Kwa hiyo na leo ninapokuja kutoa kipaimara, na tumebariki jana kanisa, nilifurahi sana na kutoa kipaimara, ndio kama nilivyosema, nafikiri nimehitimisha. Sidhani kama tutapata tena watoto wengi katika jimbo hili, sijui. Basi mimi wala nimeona. Tumsifu Yesu Kristo.